Takbir! Takbir! Anza pale ulipo, haihitaji kuwa na chochote kile. Mimi sina pesa, lakini nimeanza na wazo alilonipa Roho Mtakatifu. Matokeo yake amewaleta watu wenye pesa, wamenipa chakula mimi. Chakula hiki walichokuwa wananipa mimi kama mkuu wa mkoa ndicho chakula ambacho wamewapeni nyinyi ndugu zangu wenye ulemavu. Kwa sababu nimegundua ningeenda kuomba futari mimi kama Paul Makonda nisingepewa, na ungeenda kuomba wewe kama mlemavu inawezekana usingepewa, lakini nimeenda kuomba kama mkuu wa mkoa wamenipa, na ndio maana najua cheo ni kwa ajili ya wananchi, na ndio maana nitaendelea kufanya mambo yote yanayohusu wananchi ili wananchi mpate huduma inayostahili bila kubaguana. Ni ombi langu ya kwamba katika maisha yetu haya ya hapa duniani ambayo Mungu ametupa uhai, sasa tutaanza mwanzo mpya. Mwanzo huu ujengwe kwenye upendo. Ukimpenda mtu hutaangalia mapungufu yake. Ukimpenda mtu hutaangalia kabila lake, wala hutaangalia chama chake, wala hutaangalia kipato chake cha pesa, hutaangalia hata alikotoka, bali utamhudumia kwa sababu ya upendo. Kwa lugha nyepesi, upendo hufunika mabaya yote. Basi tuwavishe nguo ndugu zetu wenye ulemavu kwa kuwapenda, ili upendo huo ukawape thamani katikati ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni dua na maombi yangu ya kwamba mtoto aliyoko shule afike hatua aseme nimechelewa kufika darasani. Mwalimu amuulize kwa nini, amwambie kwa sababu nilikuwa namsaidia mtu mwenye ulemavu kuvuka kwenye mto ili naye aweze kuwahi darasani kama nilivyokuja mimi leo darasani. Ifike hatua mtu anasimama gari lake au pikipiki yake au bajaji kwenye zebra ili kumruhusu mtu mwenye ulemavu apate kupita. Ifike hatua mtu kwenye foleni aachie nafasi ya kumtanguliza mtu mwenye ulemavu, kwa sababu si tu kwamba anafanya mambo ya kibinadamu, lakini vitabu vitakatifu vyote, Biblia pamoja na Qur'ani, vimetuagiza kufanya hivyo. Leo niliona tukutane tule futari wote kwa pamoja. Na futari hii sio chakula, sio kitu kikubwa sana, lakini kitu kikubwa ni ule upendo uliotukutanisha. Watu wote niliowatambulisha humu ndani, na ndio maana leo mtamwona Mambo Sasa pamoja na polisi zaidi ya 100, tena wamevaa uniform, sio kwa ajili ya kutafuta wafanya fujo, ni kwa ajili ya kukuhudumia wewe hapo ulipo. Leo mtamwagiza Mambo Sasa leta maji, mtamwagiza Mambo Sasa leta chai, mtamwagiza niletee uji. Lakini sio hivyo tu, wamekuja wanajeshi zaidi ya 100 na wao wamekuja kuwahudumieni nyinyi ndugu zangu wenye ulemavu.